Karibu tena katika darasa letu la Maandiko Matakatifu, na ikiwa ni mara yako ya kwanza, tafadhali jitahidi kusikiliza zile za nyuma kabla uendelea na leo. Kipindi kilichopita tulijifunza juu ya kanuni, tulianza kujifunza juu ya kanuni za kuchambua Maandiko Matakatifu ambao tulijifunza kanuni ya kwanza. Kabla tujaendelea na kanuni nyingine leo, naomba tupate nafasi ya kuomba alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutupa nafasi nyingine ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba uelewa wetu unakuwa thabiti tunaposikia, tunaposhare na tunapofanyia kazi neno lako, hasa kwenye kanuni hizi za kuchambua Maandiko Matakatifu. Hakutakuwa na mvurugano kwenye ufahamu anayesikia. Anasikia vitu ambavyo ndivyo vinavyosemwa na kama anavyosema sawa na uchambuzi sahihi wa maandiko. Katika jina la Yesu, amen. Tulianza na kanuni za kuchambua maandiko. Tunasema lengo la kuchambua maandiko ni kupata kujua mwandishi alikusudia nini wakati sehemu fulani ya Biblia inaandikwa au kwenye kitabu fulani wakati imeandikwa. Changamoto tunayokutana mara nyingi ni kwenye usomaji wa maandiko ni kusoma bila kutafakari kile ambacho mwandishi anakusudia. Tulisoma katika Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 15. Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukilitumia kwa halali neno la kweli. Pale kulitumia neno kwa halali neno la kweli, tuangalia neno la Kiingereza rightly dividing, ambao imetokana na la Kigiriki orthotomeo, ambayo tulipochunguza tukaona inazungumza kusoma na kutafsiri kwa umakini wa hali ya juu, kutokuwa na papara, kutokuwa na rush, kuwa kwenye utulivu na kutafuta kwa lengo la kuelewa, sio kuipa maana yale unayoyaona. Na tukasema maandiko au kifungu kwenye maandiko au sehemu kwenye maandiko haiwezi kumaanisha leo kila ambacho hakikumaanisha wakati kinaandikwa. Kwa lugha rahisi, lengo la kwanza la uchambuzi wowote wa maandiko au kanuni yote ya kuchambua maandiko ni kukufikisha kwenye mahali ambapo utaona, aha, kumbe mwandishi alikusudia nijue hiki. Kwa kuna tofauti ya watu wanaposoma Biblia, unakuta mtu anakuambia huu mstari una maana gani kwangu? Huu mstari unamaanisha nini kwetu? Hilo ni swali bovu kabisa ambalo unajiuliza wakati unataka kuchambua maandiko. Swali la kwanza ni kuuliza, mwandishi alimaanisha nini hapa? Mwandishi anataka nijue nini hapa? Ndio maana tunaenda kwenye hizi kanuni zitusaidie kuona kile ambacho Mungu anataka tuone kwenye maandiko, ambao tunajua neno la Mungu limetolewa kwetu kama fundisho la kutusaidia sisi kuelewa namna ya kufanya mambo kama watoto wa Mungu. Ukienda kwenye Timotheo wa pili mlango wa tatu, Timotheo wa pili mlango wa tatu mstari wa 15 mpaka 17, tuangalia mambo kadhaa hapa. Paulo anamwambia Timotheo, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda tendo jema. Kwa huyu mtu wa Mungu au huyu mtu ambaye amepokea wokovu kwa imani, anatakiwa afundishwe kwa usahihi haya maandiko ambayo Timotheo aliyajua tangu utoto. Huu utoto anazungumza mara ya kwanza alipokutana naye katika uchanga wa imani yake, sio utoto wa kuzaliwa. Hayo maandiko matakatifu ambao Mwanzo mpaka Malaki yana pumzi ya Mungu ambayo yanafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki. Huwezi kuona hiyo application ya kuonya, kuadibisha, kuongoza kama haichambuliwi kwa usahihi. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apande kutenda kila tendo jema, au awe na mwenendo sawa sawa na neno la Mungu, lazima afundishwe kuyaona yale ambayo Mungu alitaka ayaone kwenye maandiko. Na kwenye kufanya hivyo inabidi kuwe na umakini wa hali ya juu kwenye kuchambua haya maandiko. Na tumeona kwenye Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 20, waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 20, ambaye anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Kiingereza anasema knowing this fact that no prophecy of scripture is of any private interpretation.
Kwa hiyo hakuna ufunuo wako na ufunuo wangu, hakuna ufunuo wa yule mchungaji na ufunuo wa yule mtumishi. Wote tunafika na kusubmit mawazo yetu kwa mwandishi kumuuliza, ulitaka tujue nini hapa? Kwa lengo la uchambuzi huu ni kutaka kujua mwandishi amemaanisha nini kila mara tunaposoma Biblia. Na kuna kanuni kadhaa ambazo ni za msingi sana, msingi sana za kusaidia. Tulitoka kujifunza kanuni ya kwanza ambayo inasema kanuni ya mtajo wa kwanza, the law of first mention, ambayo inazungumza kwamba kila mara unapochambua maandiko matakatifu au unapojifunza kitu kwenye maandiko, ni vizuri ukajua kitu hicho, neno hilo au maneno hayo yametumika wapi kwa mara ya kwanza kwenye Biblia. Kwa nini? Kwa sababu mwandishi anatupa base ya idea, anatupa msingi wa nini alichokuwa anazungumza kwenye Biblia kama mwandishi wa kwanza. Kwa Musa amekuwa mwandishi ambaye ametupa base ya mafundisho mengi, kuanzia Yesu, habari za nuru, habari za sheria, maagano, mambo haya yote, hema ya kukutania, tunajifunza kutoka kwa Musa, kwa sababu Musa ndiye ameandika vitabu vitano vya kwanza vya Biblia, ambayo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Kuanzia hapo waandishi wengine wanajengea pale. Waandishi wengine wanaibua mawazo yao au wanaibua ufunuo wa kile wanachozungumza kutokea kwa Musa, wakina Isaya, wakina Yeremia, wakina Isaka, actually wakina Samueli na manabii wote waliofuata walikuwa wanachambua kutokea kwa Musa. Yesu mwenyewe tumeona ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa anaanzia kwa Musa kabla hajachambua kitu chochote. Kwa huwezi kujifunza Sabato bila kuanzia Mwanzo 2. Lazima uanzie mwanzo. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kwenye Luka 24 mstari wa 27 tunaona namna alivyoanza. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa jambo la msingi sana. Leo tunaangalia kanuni. Kama Yesu alifanya hivyo, na sisi tujifunze kufanya hivyo. Leo sio Yesu tu, nikumbuke tu, sio Yesu tu, hata Yohana. Yohana wakati anaandika waraka, anaandika kitabu ile Yohana 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Kwa ameanza kuchambua kutokea mwanzo. Sio kwenye kitabu cha Injili ya Yohana peke yake, lakini hata kwenye waraka wa kwanza Yohana. Yohana anatumia mtindo ule ule aliotumia kwenye Injili yake ya Yohana. Angalia lile lilokuwa tangu mwanzo, tayari amerudi mwanzo kabisa. Lile lilokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu kalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima uliodhihirika nasi tumeuona, tutashuhudia na tuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliotoka kwa Baba ukadhihirika kwetu. Asema hilo tuliliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Hii anachochambua ni kile ambacho tunazungumza pia kwenye Yohana 1, ambayo kwenye mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Mstari wa 14 anasema naye neno akaja kwetu, akaja akakaa kwetu. Kwa lugha rahisi, huyo neno ni Kristo ambaye amezungumzwa kutokea mwanzo kama Mungu, kama uzima na kama nuru ya watu. Hapo anasema pia lilikuwa tangu mwanzo, lakini tuliliona kwa macho yetu, tulilolisikia sasa tukaliona kwa macho yetu. Kwa lugha rahisi anazungumza kile ambacho kilikuwa mwanzo kimekuja kushika mwili, kimepata mwili, kina mwili, incarnation. Yesu yuko duniani. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo natakiwa kuona kwenye hiyo kanuni ya mtajo wa kwanza. Kanuni ya mtajo wa kanuni ya pili ni kanuni ya mtajo mmoja tu, principle of single mention. Kwenye kanuni ya mtajo mmoja tu, hii inatupa msaada mkubwa sana wa mambo ya kuyaepuka unavyochambua maandiko matakatifu. Kwa lugha rahisi tunasema si sawa kutengeneza fundisho kwa kutumia kitu au neno ambalo limetajwa mara moja tu. Narudia tena, si sawa kutengeneza fundisho kwa jambo ambalo limetajwa mara moja tu na hakuna maelezo ya kutosha kwenye Biblia. Huwa tunasema you have to be silent where the Bible is silent and be louder where the Bible is louder.
Mambo ambayo Biblia imesisitiza unajifunza kuyasisitiza, yale ambayo hakusisitizwa kwenye Biblia na wewe usiyasisitize. Sio kwamba hayana maana, lakini mwandishi wa Biblia kama hajayapa maelezo ya kutosha, uwanja wako wa usalama ni kujitahidi kutotengeneza fundisho. Huwa kwenye majumba unaona sehemu anasema assembly point in case of fire. In case kama moto ukiwaka, watu wanatokea kusimama pale, maana yake moto hautawafikia. Sasa tukisema kwenye kutengeneza fundisho kwenye Biblia, hutakiwi kuchukua kitu ambacho kimetajwa mara moja sehemu moja na haijatajwa sehemu nyingine na kuanza kutengenezea fundisho. Nitakupa mifano kadhaa na mifano hiyo itakusaidia ili uepuke, unless upate namna ambapo unagundua hicho kitu kimeelezewa sehemu nyingine. Kama kina uchambuzi sehemu nyingine, huwezi kujengea fundisho. Kwa mfano, Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 29. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 29 ambao Paulo alitaja kitu kinachoitwa ubatizo kwa ajili ya wafu. Ubatizo kwa ajili ya wafu haupati sehemu nyingine yoyote kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo isipokuwa Wakorintho wa kwanza 15:29, na haina maelezo mengine, sio juu ya huo mstari wala sio chini ya huo mstari. Imeandikwa, au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje kama wafu hawafufuliwi kamwe? Kwani kubatizwa kwa ajili yao? Sasa ubatizo kwa ajili ya wafu, there is no enough explanation ya Paulo alimaanisha nini hapa. Kwa safe ground ni you leave it to Paul. Huwezi kuanza kutengeneza fundisho ambalo nazungumza kabisa kwa uhakika na maelezo ya kutosha juu ya ubatizo wa wafu. Kwa hiyo unasema kwa sauti kubwa kile ambacho Biblia imesema kwa sauti kubwa, na usiseme kile ambacho Biblia haisemi. Be loud where the Bible is loud and silent where the Bible is silent. Kufanya kinyume chake ni kutumia maandiko kwa manufaa binafsi, private interpretation. Lengo lako ni kupotea. Na tutakupa mifano kadhaa vitu ambavyo tumezoea kuvielezea nje ya Biblia kwa kutumia mawazo yetu, kwa sababu Biblia haijatoa maelezo ya kutosha. Kama Biblia haina maelezo ya kutosha, tafadhali usijitahidi kutengeneza maelezo ya kutosha. Ukisoma kwenye Ufunuo 13 mstari wa 18, kuna mstari maarufu ambao watu hata hawasomagi Ufunuo 1 mpaka 12 imefikaje pale. Mara nyingi wanachukua mstari wanaonyofoa na kuelezea independently, kuelezea kama kisiwa, wanaofanya kuwa mstari yatima. Hapa ndipo penye hekima, mstari wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 18. Hapo ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Jambo la kushangaza ni kwamba hii 666 haijatajwa sehemu nyingine kwenye Biblia. Ukicheki kwenye Biblia ya Kiingereza imetumia neno chi stigma, chi si stigma. Yaani nitakupa spelling. Kwenye Ufunuo 13, Ufunuo 13 mstari wa 18, mstari wa mwisho kabisa. Anasema, and here is wisdom, let him that has understanding count the number. Sasa watu wanaogopa kuambiwa hawana understanding. Count the number of the beast, alama ya mnyama, namba ya mnyama. For it is the number of man. And this is number. Imetumia neno moja la Kigiriki. Imetumia is 603 score 6 ambayo ni kisi stigma. Kisi stigma. Ukiangalia hapa matumizi yake imetumika mara moja tu. Occurrence, total occurrence ni once. Total occurrence ni once. Total occurrence ni once. Narudia tena, total occurrence ni once. Kama ni mara moja, maana yake huwezi kuhangaika kuipa maana hii kwa kutumia Biblia, inabidi utumie kichwa chako ambao mara nyingi unaangukia katika uongo. Ndo maana alama 666 ndio inayoongoza kama sehemu ya Biblia inayotumika vibaya. Ukiandika YouTube sasa hivi alama ya 666 unapata kila watumishi wengi wanajitahidi kusema wanachofikiri labda ndo yenyewe. Kwa nini? Na ndo maana wanatofautiana. Unakuta mwingine anajua 666 ni silaha za vita. 666 wengine walisema ni Obama. 666 Wanamuita wengine Papa. Papa, wanamuita Papa Yohana, baadaye wakambadilisha wakamuita mwingine. 666 wanaita Umoja wa Mataifa au sheria za Umoja wa Mataifa. Wengine wanasema 666 ni internet. 666 juzi tu ametoka kusema hapa 666 ni corona. Miaka ya nyuma mwingine anasema 666 ni Facebook. Wengine wanasema kila mtu anajaribu kusema anachowaza kwa sababu anatumia akili zao, curiosity. Wanatumia akili zao na kushindwa kupata kile wanachotakiwa kupata. Na hii ni shida kubwa sana. Kama tungebaki kutoyasema kwa sauti yale ambayo Biblia haisemi kwa sauti, tusingekuwa na watu wengi ambao wanahangaika. Na wakati mwingine wanasema vitu vya kutisha sana. Mtu anasema unaweza ukachomwa dawa ya corona alafu ukawa unaenda jehanamu milele. Kwa lugha rahisi unasema ukiingiza kemikali, ukiingiza corona inatoa roho wa Mungu ndani yako. Kwamba roho wa Mungu ni mdhaifu kiasi kwamba kemikali inaweza ikamtoa. Na huku unasoma vichekesho, huku ndani kwenye Ufunuo kuna alama ya kudumu, kuna chapa ya kudumu ambayo ni chapa ya Kristo. Hamna mtu anayezungumzia hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanadamu tunapenda vitu vya kutisha, vitu vya kufanya tuwe excited sana. Mbona hamna anayezungumzia chapa ya Kristo ambayo imepigwa muhuri wa milele huko ndani? Mbona watu wasomi kule? Kwa hiyo kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo namna ya kuepuka, mtu mmoja siku moja kanisani waliniambia, "Baba, ni lini utaanza kufundisha juu ya alama ya 666?" Nikamwambia tumia kanuni ya pili, kanuni ya mtajo mmoja tu. Ukionyesha sehemu mbili ambalo imetajwa alama ya 666 tutaanza kuistadi. Lakini kwa sasa sio jambo muhimu. Lingekuwa la muhimu kwenye Biblia lingesisitizwa. Ukisearch neno Yesu kwenye Biblia amejaa. Hata sasa hivi ukisearch neno Yesu amejaa. Just the word Jesus amejaa kwenye maandiko. Lakini Wakristo hawatumii muda wa kutosha hata kumjifunza huyo Yesu. Hawatumii hata muda wa kutosha kumjifunza huyo Yesu. Wanajifunza vitu vingine ambavyo hata hawavielewi. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Kwa mfano Yesu ametajwa mara ngapi kwenye Biblia? Uangalie kama nini unatakiwa kufundisha, ni alama ya mnyama au jina la Yesu au habari za Yesu. Ukiangalia neno Yesu, kusearch kwenye concordance ya Kigiriki, neno Yesu limetajwa mara 975. Sasa unahangaika na kitu kimetajwa mara moja, unaacha kuhangaika na kitu kimetajwa mara 965. Ngoja nikupe kitu kingine. Kwa mfano neno Satan. Neno Satan. Shetani. Neno Satan. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukajua vitu vya msingi ambavyo unatakiwa kukomaa navyo kwenye Biblia kuvielewa. Neno Satan. Neno Satan. Okay. Neno Satan, kwanza ukisearch tu Biblia King James Version imetajwa mara 50. Lakini ukiangalia kwenye Agano Jipya lilivyotumika, kitabu cha Ayubu kimemtaja zaidi shetani kuliko vitabu vyote vya Agano la Kale. Neno Satan ambao kwa Kigiriki ni Satanas, okay, ambao kwa Kigiriki ni Satanas, limetajwa mara dakika moja, limetajwa okay, mara 35. Kwa Yesu ametajwa mara nyingi kuliko Satan. Yesu ametajwa mara nyingi kuliko Satanas mara 35. Sasa hili ni jambo la msingi sana. Unagundua kuna vitu vya kusisitiza sana kuliko tunavyosisitiza mara nyingi. Kwa sasa tunasemaje? Kama kikitajwa mara moja, hatutaki kutumia kutengenezea fundisho la Biblia. Ni itajwe mara ngapi ndio itengeneze fundisho la Biblia? Unaenda kwenye kanuni ya tatu sasa, ambayo nataka sasa hiyo tuanze kujifunza na hiyo kanuni ya tatu ambayo inaitwa kanuni ya mitajo miwili au zaidi, the principle of double or more mention. Hii ni kanuni inayotumika actually ku complement ile ya pili tuliyosoma, ya kwamba ikitajwa mara moja hautengenezi fundisho, lakini ikitajwa mara mbili au zaidi ndio hiyo inatusaidia sasa kutengeneza fundisho. Kwa hiyo ya kwanza inatuonya, ya pili inatuonya tusije tukatengeneza fundisho kwa kitu ambacho hakuna maelezo ya kutosha. Ubatizo wa wafu hakuna maelezo ya kutosha. 666 hakuna maelezo ya kutosha. In fact nilicheka juzi, kumbe hata kile kinywaji cha Monster kinaitwa 666, Adidas 666, Nike 666. Hey, mpaka ile Mpaka ile alama ya Michael Jordan, Air Jordan na yenyewe 666. Kwa kitu kikiwa maarufu tu zamani kinabandikwa jina 666. Sasa unaona 666 inakuwa upgraded. Ina kila mwaka kuna mtu anaibadilisha. Kuna mtu anaibadilisha. Kesho utasikia nyingine. Mwakani utasikia nyingine. Ni kama mpinga Kristo. Watu wengi kwa sababu hawamjui mpinga Kristo, kila mwaka wanaibuka na mpinga Kristo mpya. Kuna wakati mpinga Kristo alikuwa ni papa. Alipofariki wakamhamisha mpinga Kristo, na huyo mpinga Kristo hajawapa chapa, papa hajawapa chapa mpaka leo. Baadaye wakahama wakamwita mpinga Kristo Saddam Hussein. Saddam Hussein alipofariki wakahama wakamwita Osama mpinga Kristo. Osama alipofariki wakahama, baadaye wakaja akamwita Obama. Obama alipoondoka madarakani wakatulia. Sasa hivi wanamuita Joe Biden. Kwa yanaenda yakiwa yanageuka. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hawafundishwi vizuri Biblia. Wanarukaruka tu huku na huku kama maharage kwenye maji yaliyochemka. Hawatulii mahali pamoja, waiache Biblia iwafundishe, wanalazimisha Biblia iseme kile ambacho haikuwahi kusema. Kwa hiyo hiyo ni shida sana. Kwa hiyo hii kanuni ya double or more mention inatusaidia sasa kutengeneza fundisho ambayo ina complement ile kanuni ya pili, ambayo kanuni ya mtajo wa kwanza, mtajo mmoja, tunaenda kwenye kanuni ya mitajo miwili au zaidi. Kwa maana yake, kabla ya kutengeneza fundisho, unaweza ukachambua habari hiyo sehemu zingine na kuangalia namna ilivyotumika. Kwa mfano, ukisoma kwa habari ya kazi ya maombezi ya Yesu ambayo nitaelezea kidogo ni nini. Unaona kwenye Warumi 8:34, Waebrania 7:25, waraka wa kwanza Yohana 1:2, waraka wa kwanza Yohana mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nisome kidogo hapa. Anasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa. Naam, zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Huyo ni Paulo. Kwenye Waebrania mwandishi mara nyingi hajajulikana kama ni Paulo au mwingine, ila watu wengi wanaamini sehemu kubwa ni Paulo kwa sababu ya mfumo wa barua na namna ambavyo amemtaja Timotheo kule ndani. Anasema naye kwa sababu hii, 7:25 Waebrania, naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjuao kwa Mungu, wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Anasema amefufuka tena ndiye anayetuombea. Yu hai siku zote ili awaombee. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Yesu anafanya baada ya ufufuo. Ni kazi gani hiyo? Angalia kwenye waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa kwanza na wa pili. Watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mkitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Anaitwa mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Sasa haina maana, sasa umeona sehemu tatu zote. Sasa nimewahi kufanya study ya hizi, nitakupa tu summary yake. Haina maana Yesu anakaa sehemu anasema Mungu, punguza hasira. Unajua Bwana nimekufa kwa ajili yao. Actually, ufufuo wa Yesu Kristo ni advocacy. Maana hapo neno mwombezi Kiingereza ni advocate. Mtu anayesimama badala ya mtu mwingine au mtetezi wa mtu mwingine. Ufufuo wa Yesu Kristo ni utetezi wetu, au ni Yesu anasimama ya kusema nimeshinda kwa ajili ya hawa, nimekufa na nikafufuka kwa ajili yao. Kama amekufa na kufufuka kwa ajili yetu, maana yake tunao ushahidi ya kwamba dhambi zetu zimeondolewa. Kwenye huu waraka Yohana anaandika, nawaandikia ninyi watoto wadogo, mjue ya kwamba mmesamehewa dhambi zenu ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kuhakikishia kwamba msamaha wa dhambi zao ni intact. Kwa nini? Yesu amefufuka. Na ndio maana mitume walijikita kuhubiri habari za ufufuo wa Yesu Kristo. Ufufuo wa Yesu Kristo ni ushahidi. Ufufuo wa Yesu Kristo ni legal document ya kwamba hatuko katika dhambi zetu. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 17. Kama Kristo hakufufuka, tungaliko katika dhambi zetu. Imani yenu ni bure na tungaliko katika dhambi zetu. Lakini kwa sababu amefufuka, hatuko katika dhambi zetu. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu, amesimama, amemaliza kazi. Anasimama kama ushahidi kwamba yay, as long as I'm alive from the dead, their sins are forgiven forever. Hiyo ndo advocacy, hiyo ndo kazi ya maombezi ya Yesu. Sio kwamba Yesu anapita kule na maombi anamsihi Mungu. Hapana. Hii kanuni imetoka wapi?
Kanuni hii ya tatu imetoka kwenye Kumbukumbu la Torati 17:6 ambao Musa alikuwa anaweka judgment vizuri, maamuzi vizuri. Kabla uamuzi haujafanyika, unatakiwa kuwepo na mashahidi wa kutosha. Wawepo na mashahidi wa kutosha, na mashahidi wawe wawili au watatu na kuendelea. Kumbukumbu la Torati 17:6 asemaje? Huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili au watatu, asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja. Kwa ushahidi hautakiwi kuwa mmoja, ushahidi unatakiwa kwa mbili au tatu. Hiyo ndio pia ambao mwandishi wa Waebrania amenukuu kwenye Waebrania 10:28. Sasa mtu aliyedharau sheria ya Musa pasipo huruma, hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Hii inaonekana pia kwenye Kumbukumbu la Torati 19:15. Kumbukumbu la Torati 19:15 imetajwa hivyo hivyo. Wakorinto wa pili 13:1 imetajwa hivyo hivyo. Timotheo wa kwanza 5:19 akizungumza habari za wazee, usiwahukumie wazee, usisikilize mashtaka ya wazee isipokuwa kwa vinywa mashahidi wawili au watatu. Kwa ilitumika pia hata kwenye kutatua changamoto za Wayahudi na hata kwenye nyaraka kama ambavyo tumeona kwenye Timotheo wa kwanza. Unaweza kusoma Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 19. Anasema usikubali mashtaka juu ya mzee. Actually hapa ni mwamini aliyekomaa, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwa hiyo anaonyesha kwamba hata kwenye kuamua makosa na changamoto mbalimbali ni kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Kwenye Mathayo 18 kuna habari ya kusisimua juu ya uamuzi huu, namna inavyofanyika, ambayo ingetumika hata leo kwenye makanisa, ingepunguza chaos, ingepunguza watu kutofautiana na hatimaye kugombana. Wangekaa vizuri sana. Angalia anaposema. Anasema, na ndugu yako akikukosa enenda ukamwonye. I like that. Ndugu yako akikukosa enenda ukamwonye. Leo ndugu akikosea, unamposti Facebook, unaanza kumsengenya Instagram, unaanza kumsengenya kwenye status, unaanza kumpiga vijembe, unasema vimaneno, vimethali, maneno ya kwenye kanga, unaanza kuweka kwenye status. Hatujajifunza namna ya kuface wanaotukosea. Wewe tena au tunaenda kuwaambia watu. Na naambiaga watu siku hizi, zamani ilikuwa kusengenya ni ngumu, siku hizi ni rahisi. Zamani mdada akitaka kumpigia mwenzake umbea, asubiri mpaka jioni, waende kisimani kuchota maji, alafu ndo aende kumpa ubuyu umbea, aende kumwambia shosti, umesikia kilichotokea? Yule mkaka bwana, siku hizi hata hafui socks, vitu kama hivyo. Lakini kitambo hiki cha siku hizi una viewers 400, unataka kumsema mtu, unambandika tu pale kwenye status pa, unaweka tu watu wengine bwana, tayari umeanza kusambaza. Kwa kizazi chetu kinasambaza, teknolojia imesaidia mpaka umbea unasambaa kirahisi pia. Lakini anasema mtu, ndugu yako akikosea, nenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu, sio ninyi, wewe na yeye peke yenu. Na watu wengi wangejua ya kwamba kuongea na mtu mliyekoseana mkiwa wawili haiwezi kuleta vita kama mkiongea mbele ya watu wengi. Ni rahisi zaidi kupatana na mtu mkiwa mnaongea wawili tu. Anasema wewe na yeye peke yenu, akikusikia umempata nduguyo. Mstari wa 16, la kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili. Kwa hiyo mnakuwa watatu, mnakuwa wawili au watatu, ili kwamba kwa vinywa mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Kwa hiyo unamchukua mtu mmoja au wawili, mnakuwa watatu au wanne. Then unaenda, mnakuwa wawili au watatu. Then mnaenda kwake kwa ajili ya kumuonya. Asiposikiliza liambie kanisa, na asiposikiliza kanisa pia na awe kwako kama mtu wa mataifa au mtoza ushuru. Ametumia neno mtu wa mataifa na mtoza ushuru kwa sababu alikuwa anaongea na Wayahudi ambao wanaona mataifa na watoza ushuru kama watu najisi, watu wachafu, au namkataa kama sio Myahudi mwenzako. Neno kanisa hapa alitumika kwa ajili ya kanisa ambao ni mwili wa Kristo, maana hapo bado Yesu alikuwa hajafufuka. Kwa sio waamini. Hapa ilikuwa ni sehemu kwenye kanisa la kwenye jumuiya ya Wayahudi ambao walikuwa wanatumia kusolve cases kwenye hekalu na kwenye jamii ya Wayahudi. Ni kikundi kidogo cha watu ambao mtu akishindikana anaenda unampeleka kwake. Kwa hiyo kanuni Inatusaidia kabisa kuweka usawa kwenye uchambuzi wa aina yoyote. Unatafuta mahali pengine ambacho kitu hicho hicho kimezungumzwa, then unaistudy. Kwa mfano, kama wajifunza maombi kwenye nyaraka, nenda angalia mahali pote ambapo Petro amefundisha. Nenda Paulo amefundisha, nenda kwenye Waefeso 1, Wakolosai 1, Wafilipi 1, Filemoni 1 au Waefeso 3. Nenda kote kule, alafu ufanye uchambuzi kabla ya kutengeneza fundisho la maombi. Nenda kwenye ile kanuni ya kwanza, nenda Agano la Kale, anzia Mwanzo 20 mstari wa 7, nenda mpaka Ufunuo, ufanye utafiti wa kutosha kabla ya kuchambua, kabla ya kutengeneza fundisho lolote. Alafu tunaingia kwenye kanuni ya nne. Kanuni ya nne kidogo inafanana na ya pili, lakini inatujenga kuonyesha kwamba kuna kitu cha ziada cha kufanya. Hizi kanuni tatu hizi mtajo mmoja, mitajo miwili au zaidi, na hii ya nne naenda kusomea, zina mahusiano ya karibu sana. Kanuni ya nne inasema hivi: kanuni ya kutajwa sehemu moja kwa msisitizo, principle of emphatic mention. Neno emphatic ni neno emphasis, msisitizo. Kanuni ya kutajwa sehemu moja kwa msisitizo. Kwa hapa tunaangalia nini hapa? Kuna vitu ambavyo havijatajwa sehemu nyingi kwenye Biblia. Vimetajwa sehemu moja, lakini si kama 666 au kama ubatizo wa wafu. Imetajwa sehemu moja, lakini unakuta imepewa maelezo ya kutosha sehemu hiyo kiasi kwamba unaelewa. Kwa mfano, ukijifunza juu ya karama za Roho na utendaji wake kwenye kanisa, kwa maana ya kunena kwa lugha, kuhutubu au kutoa unabii, pamoja na kufasiri, kunena kwa lugha, kufasiri na kutoa unabii au kuhutubu. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 14, hakuna sehemu nyingine Paulo amezungumza vizuri kwa habari ya utendaji wa karama za Roho katika kanisa la mahali. Hakuna ambaye amechambua utendaji huo kwa mfululizo wa kunena kwa lugha kunafanyikaje, kufasiri kunafanyikaje, kutoa unabii kunafanyikaje. Huwezi kuta sehemu nyingine, lakini amechambua karibia sura nzima, mistari 40. Kwa hiyo sio kama Ufunuo 13:18 ambayo 666 imetajwa alafu silent. Sio kama Wakorintho wa kwanza 15:29 ambao ubatizo kwa ajili ya wafu umetajwa alafu kimya. Hapa ni maelezo yamewekwa ya kutosha. Ukipata muda, tengeneza muda wako, nenda kacheki Wakorintho wa kwanza 15, 14. Unakuta maelezo ya kutosha yamewekwa pale. Sio kama ubatizo kwa ajili ya wafu. Kwa hii ni kanuni ambayo inatusaidia kuona uchambuzi wote umewekwa sehemu moja. Unasoma pale, kwa mfano ukienda pale kwenye Wakorintho unakuta Paulo hajaishia kwenye sura ya kwanza, hajaishia kwenye mstari mmoja. Ameanza kabisa pale mwanzo, asema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha anaendelea, hasemi na watu bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unaona? Bali ahutubuye, anaelezea, asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Kwa hiyo anayenena kwa kufasiri au kutoa unabii analijenga kanisa. Kwa unaona kabisa ya kwamba hizi kanuni tatu za zilizojifunza tangu kipindi kilichopita zinatusaidia kuelewa kwamba kuna uhusiano mkubwa katika kujenga fundisho. Kwa hiyo kanuni ya mtajo wa kwanza, mtajo mmoja, inatunyima tusitumie mambo ambayo hakuna maelezo ya kutosha au maneno ambayo hamna maelezo ya kutosha kutengenezea fundisho. Hilo la muhimu sana. Lakini cha pili pia tunajifunza kwa kutumia kanuni hiyo nyingine ya mtajo miwili au zaidi, double or more mention, ya kwamba unapotaka kutengeneza fundisho, emfanya study mahali pa kutosha, yani study kuanzia pale ilipotajwa mara ya kwanza, afu nenda sehemu nyingine, nenda sehemu nyingine, nenda sehemu nyingine. Kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno linathibitika. Kwa ili kuthibitisha itokee zaidi ya mara moja.
Unaona utendaji kabisa wa kanuni hizi zinakusaidia usiangukie katika errors, usiangukie katika kufanya makosa yasiyo na msingi au yasiyo na maana. Hii kanuni ya nne sasa inatupa msisitizo ya kwamba unapokutana na sehemu ambayo kuna mtajo mmoja, lakini kwenye huo mtajo mmoja kuna maelezo ya kutosha, you can make a doctrine out of it. Unaweza kutengeneza fundisho kutoka hapo. Kwa hizo ni kanuni nne za mwanzo ambazo nitamani kuzifahamu. Lakini leo nataka ni introduce kanuni nyingine ya tano. Kanuni nyingine ya tano ambayo nitazungumza tu kwa ufupi, alafu kwenye kipindi kinachofuata tupata muda wa kutosha kabisa kuelezea hii kanuni. Kanuni ya tano inasema kusoma Biblia kwa muktadha, principle of contextual reading. Maana rahisi ya neno muktadha ni mazingira, mazingira ya kitu. Unaposema muktadha kwa habari ya Biblia, kuna mambo kadhaa anatakiwa kuona. Kwanza ujue setting ya kibiblia. Biblia iliandikwa kwenye mazingira gani? Wakina nani walioandika? Walioandika kwa nani? Kabla hujajifunza ujumbe wake, lazima ujue setting yake. Hiyo ndio muktadha. Walikuwa wanasoma vitabu vingapi? Vitabu gani? Walikuwa wanasomaje? Huo ndio muktadha wao. Sasa kuna mambo ambayo ni ya msingi sana kufahamu kwenye hizi kanuni. Kwa hiyo unatafsiri vitu au maneno kwa kutumia mazingira yaliyotumiwa na mwandishi au waandishi wa Biblia. Utafsiri vitu kichwani. Siku zote tunasema neno moja linaweza likawa na maana mbalimbali kulingana na muktadha. Kwa mfano, nikisema neno barabara, kamusi haitoshi kunipa maana ya neno hilo mpaka niende kwenye sentensi. Nikisema neno barabara inaweza ikawa na maana kadhaa. Kwa mfano, mahali ambapo magari yanapita tunaita barabara. Lakini kitendo cha kwa mfano kuzungumza bila smooth, bila changamoto, tunasema huyu mtu anazungumza barabara au sawa sawa. Kwa hiyo neno barabara linaweza likawa na maana mbili tofauti kulingana na namna ilivyotumika kwenye sentensi. Actually, neno lingine likitumika kwenye sentensi vibaya linaweza likageuka tusi na sehemu nyingine likageuka sifa. Kwa hiyo ni kwenye sentensi ndio inaeleza muktadha wake. Ni kwenye mazingira yaliyotumika ndio naeleza maana yake. Sio naeleza maana yake. Kwenye sentensi naeleza maana yake. Kwa only the word has a different meaning according to the place it has been used. Kwa mfano, hata wakati mwingine matamshi yanabadilika. Kwa mfano, neno wind, W-I-N-D, wind. Ukitaja neno wind, unipe maana ya wind, inaweza ikawa ngumu kidogo. Au nikaandika neno wind, wewe utasoma kama wind kulingana na mazingira yako. Kwa mfano, kama nazungumzia there is so much wind along the seashore, kuna upepo mwingi. Kwa upande najua ni upepo nazungumza, kwa hiyo itatamkwa wind. Ninapofundisha alafu nikasema wind up, inaandikwa wind hivyo hivyo, lakini shasema wind, inatamkwa wind lakini inaandikwa wind. Neno lile lile. Neno lile lile. Kwa mfano, neno minute, Kiingereza minute, ambapo maana tunaita dakika. Inaweza ikawa na maana ya dakika sehemu nyingine, sehemu nyingine isiyo na dakika. Kwa mfano, kwenye kikao wanaandaa minute za kikao. Tayari ile neno limegeuka kuwa muhtasari wa kikao, minute. Lakini kumbe sehemu nyingine kwenye sentensi itamaanisha dakika. How many minutes are left? Did you prepare minutes for the last meeting? Ni maana mbili tofauti kabisa. Nitakuongezea na maana ya tatu ambayo inabadilisha kabisa maana. Kwa mfano nazungumzia vitu vidogo vidogo, inaandikwa minute lakini inatamkwa minute. Tayari muktadha umebadilisha maana ya hilo neno. Muktadha unabadilisha maana ya hilo neno kabisa. Hata matumizi, kwa mfano neno na. Neno na ikitumika kwenye sentensi inaamua iwe kiunganishi au iwe kielezi. Kwa mfano nikisema rais na mkuu, kwa mfano nikisema rais na mkuu wa mkoa wanakuja hapa. Ile na pale ni kiunganishi, kuunganisha watu wawili, rais na mkuu wa mkoa. Kwa ni watu wawili wanaunganishwa, ni conjunction. Lakini nikisema rais na amiri jeshi mkuu atakuja hapa, rais ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo nikisema na pale siunganishi watu wawili. Ni sawa na kuweka neno rais ambaye ni amiri jeshi mkuu. Ni mtu yule yule ambaye ni rais. Nikisema Neema ni mwanamke na mimi ni mwanaume, tayari nazungumza watu wawili pale, na ni watu wawili. Lakini nikisema Neema ni mwanamke na mama watoto wangu, huyu hapo na pale sio kiunganishi. Kwa nini? Kwa sababu inamuelezea huyu mwanamke, mke, Neema ni mke wangu na mama watoto wangu, ni mtu mmoja, sio watu wawili. Kwa hiyo ndio maana ya muktadha. Kwenye muktadha neno linakuwa na maana tofauti tofauti. Hata matumizi ya maneno ya kawaida tu, kuna kitu ukimwambia mtu ambaye sio mtu wa hadhi fulani, hamjazoeana, yeye anaweza akaona ni tusi. Lakini neno lile lile ukimwambia rafiki yako ambaye mmezoeana, linaweza kuwa neno la kawaida kabisa. Kwa hiyo ndio maana lazima maana ya neno ni kulingana na muktadha wake au mazingira yaliyotumika. Sasa kwenye muktadha kuna vitu vitatu ambavyo tutajifunza. Kuna vitu vitatu ambavyo tutajifunza kwenye muktadha. Cha kwanza tutajifunza aina kuu tatu za muktadha. Ya kwanza ni muktadha mahususi, specific context. Alafu tutajifunza muktadha maalum, muktadha wa jumla ambao ni general context. Alafu tutajifunza ya tatu muktadha wa kimazingira, geographical and historical. Muktadha wa kimazingira na kihistoria, geographical and historical context. Kwa ukielewa hayo matatu, unaanza kuwa makini namna unavyotumia maneno ya Biblia. Ukielewa haya, unaelewa namna ya kutumia maneno ya Biblia. Na mimi natamani hili tujifunze kwa marefu kwenye kipindi kinachofuata. Wakati huu naweza nikaomba pamoja na wewe kwa ajili ya kuendelea kujenga ufahamu wako juu ya yale tunayojifunza, lakini pia ukiwa na changamoto yoyote tutaomba pia na tumwamini Mungu kwamba utaona mpenyo wa kuvuka hapo, nguvu za Mungu zikusaidia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji wetu na mtazamaji. Tunaomba na kupokea kwamba ufahamu wake unazidi kujengwa juu ya kanuni za kuchambua maandiko, ili asipotee kwenye kupata yale ambayo umekusudia kwa Roho Mtakatifu hawa waliokuwa wakinena na kuyaandika haya, ili apate kwa uhalisia kabisa mpango wako juu ya mwanadamu ukiwa wazi katika ufahamu wake, akiendelea kujifunza mwenyewe kusoma Biblia na kuwafundisha wengine, asiingie kwenye tashwishi na kwenye kuchanganyikiwa, lakini aone uhalisia wa utendaji wa neno la Mungu kwenye maandiko matakatifu katika jina la Yesu. Ikiwa anapitia kwenye changamoto yoyote, ninaomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zinamsaidia wakati huu. Akiwa ni mgonjwa, nguvu za Mungu zinamsaidia kuanzia utosi hadi unyayo na kupokea uzima mkamilifu katika jina la Yesu, amen. Tafadhali subscribe na kushare na watu wengine ili waweze kufikiwa na kujengwa pia. Amen. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatufuatilia katika chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini, bonyeza pia na alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification kila mara tunapoweka video katika chaneli hii. Lakini pia kama ungependa kusikia mafundisho mengine mengi zaidi, tuna chaneli yetu ya Telegram. Ukiingia tu Telegram pale, tafuta Apostle Shemeji Melayeki, utapata chaneli yetu. Kuna mafundisho mengi sana yatakayo kujenga. Umebarikiwa sana.